Kwa sababu mtoto huyu matendo yake ni makubwa. Ni mtoto anayechukua watoto wa jinsia tofauti anaweka pale, anaanza anasema nawafundisha staili za mapenzi, alafu nikishamaliza nyie mnakuwa wapenzi mpaka mnamaliza la saba. Kwa hiyo tumejiridhisha pasipo na mashaka. Au huyo wa darasa la tano na darasa la saba, mvulana darasa la tano, msichana darasa la saba. Tumeondoka Ijumaa, wanafungua chumba, wanaingia mle, wanaanza kufanya mambo yao. Wamethibitisha pasipo mashaka. Sasa tunapochukua hatua za kuwahamisha mazingira ili walau kuwaokoa, wewe usichukie, tuelewe. Tuelewe. Hiyo ndiyo taaluma itaenda vizuri. Ndugu wazazi, vimetokea vitendo ambavyo vimetukasirisha sana sana. Watoto wetu wana uwezo wa kuchonga hata zile mastaki. Tukishafunga wao wanarudi, wanafungua, wanaingia kwenye vyumba vya madarasa. Mlinzi tunaye mmoja tu, unakuta muda mwingine yuko kule, unakuta muda mwingine yuko huku, lakini watoto vitendo wanafanya kwa sababu wao ndio wenyeji wa mazingira. Wanajua walimu wameshaondoka, sasa wanarudi kwenye vyumba vya madarasa. Watoto wetu wameshiriki katika vitendo vya ngono. Watoto wetu wameshiriki katika vitendo vya wizi. Nyie wenyewe ndio mnaletea kesi ofisini pale. Watoto wetu wameshiriki katika vitendo vya kuiba fedha nyumbani. Unaweka fedha yako mezani, hata ni 10,000, 20, uikuti. Ukija hapa tukamleta mtoto anakataa, tukimpekua ile fedha tunaipata. Kwa hiyo hiyo kesi zimekuwa kubwa sana za wizi. Tumeona tuilete kwenu, tulitafutie ufumbuzi. Kwa hiyo kwa watoto wale ambao wameonyesha vitendo vya utovu wa nidhamu kama masuala ya ngono, mmoja wa darasa la tano nimemsimamisha shule na mmoja wa darasa la saba nimemsimamisha shule. Lakini hawa wote kuwasimamisha watasubiri uamuzi wa kamati ya shule.
Kwa mfano, darasa la tatu, mtoto sitamtaja jina, ameota usiku, kaota usiku, hajaota kuwa daktari wala kuwa rais, kaota anafanya mapenzi na mvulana. Akaja shuleni akamapproach, hivi nakupenda, nimekota usiku. Sasa mtanipa jibu. Mwalimu adhabu inakufikia. Wewe mwalimu unafanyaje? Yaani wewe umepata kesi hivyo na mtoto muulize sasa, nimemuota kweli fulani. Nimemuota nampenda. Na namuomba nimpende. Wewe unafanyaje kama mwalimu? Unawezekana ukaja kushambulia, kumbe mimi nabeba mazito. Ukawa unanionea. La pili, mtoto akaja kusimulia. Mtanisamee kidogo ambao mnafanya kazi ndani, lakini sina namna. Anaambia wenzake tufanye kama baba anayopenda mfanyakazi wetu. Tufanye kama baba anayopenda mfanyakazi wenze. Hapo naye sema haya maneno, mtoto wa kike. Unapata kesi hivi unafanyaje? Kwa hiyo haraka haraka mimi nitashika kiboko. Tamtandika akiyaona siseme. Ndio maana mwanzo tunafunza watoto kuwa na siri. Na tena sisi serikalini kwa tunaambiwa siri. Unapewa barua imeandikwa siri. Hata mwenza wako wa pembeni usimwambie. Anashtuka tu umesafiri umeondoka, hajui kinachoendelea, unamwambia baadaye. Baada ya miezi miwili mitatu ndio unamfahamisha. Wewe mnafahamu hivyo. Lakini changamoto nyingine, wazazi wengi hatuko karibu na watoto wetu. Yaani mtoto wako amekuwa adui yako, sio rafiki yako. Kwa mtoto wako anakuwa na jambo, hata kumwambia, anakwenda kumwambia rafiki yake. Rafiki yake anampoteza. Utalalamika mpaka siku unaingia kaburini. Kwa hiyo jitahidi kuwa karibu na watoto wetu. Tuna majina, tutataja majina hapa. Tutabaki na wazazi. Tuwafahamishe. Moja jana tumemwita. Kumbe yeye alipata skendo, mwanae bwana anafundishwa kufanya ngono. Mtoto akamwambia mama, mama kapuza. Tumebaini, tumemwita. Mama akaanza kushambulia. Mwanangu umemfukuza. Kwa sisi hatufukuzi mtoto. Sisi tunarudisha kuite we. Mama anaona usumbufu. Mimi naacha vipindi, naanza kuchukulia kesi ya mjinga mmoja hivi. Kumbe kwa uzazi wa mzazi wake. Kwa uzembe mzazi wa kwa wewe unakuja shuleni kushambulia, unakuja unaona kwa mwalimu mhusika. Usikwambia kwa watu kukupigia makofi kuonekana maarufu. Kumbe unabomoa ujenzi. Tuna watoto na risiti watoto zaidi ya 100 darasa la 5. Kila nikitoa kazi ya waandiki, nimeahirisha kupiga mtoto wa mtu. Sasa tunaenda kuweka kwenye daftari yake kule uone anasahisha sahishi. Daftari liko kama mchicha. Ule ambao umekaa juu umekosa maji.
Haieleweki. Tafanya mangapi? Tunakuja tukushirikisha, sema Mwembuguga na roho mbaya. Roho yangu umeiona.
Mwalimu anapelekwa kwa mtendaji. Kwa kweli naweza kuwavunja moyo walimu wao wakafundisha kwa kumaliza kazi tu, lakini wasijenge maarifa kwenye watoto wetu. Tujitahidi tuwe na ushirikiano mzuri na walimu. Walimu wanafanya kazi ngumu. Nyie wazazi mlioko hapa mnakumbuka kipindi cha corona, watoto walipokaa nyumbani walikuwa wameshaanza kutushinda, tunasema shule zinafunguliwa lini ili hao watoto warudi shule. Walimu wanafanya kazi ngumu mno. Watoto wetu hata sisi wenyewe wanatupa tabu nyumbani, mpaka unasema labda nimpeleke tuition. Unajua wazazi wengine tunapeleka watoto tuition kwa sababu tunataka watutoke, waondoke mikononi mwetu, wakae kule wabanwe banwe. Kwa mazingira hayo walimu wanafanya kazi ngumu. Kwa kweli tuwape ushirikiano. Walimu wanajitesa, alafu wanajitesa kwa watoto wetu. Unaona mwalimu anafuatilia mtoto, anataka kujua nyumbani. Mwingine anajua mtoto hajala, anajua ni kwa sababu ana upendo tu kwa mtoto. Kwa hiyo wazazi tuwatie moyo walimu. Ikitokea tatizo kubwa, hakuna mwalimu mwenye lengo baya na mtoto. Na mimi ningetamani mtoto akija nyumbani anasema mimi mwalimu amenichapa, na mimi namuongezea. Mimi huwa naenda shule zingine watoto wangu wasome hapa peke yake. Naenda shuleni naambia walimu, mtoto huyu kiboko. Kiboko. Ili nao wananisaidia kwa yale nayoyaona yananishinda mimi nyumbani. Lakini jambo jingine, wazazi tuko busy mno. Nyakati za leo tuko busy mno. Tujitahidi tutafute muda wa kusimamia watoto wetu. Hizo hela tunazozitafuta, watoto wetu wakishaharibika zitakuwa chungu, zitakuwa tamu, pamoja na kwamba ni nzuri, lakini tujaribu kupunguza ubize, tuangalie na watoto wetu sisi wenyewe. Na jambo jingine, walizungumza matumizi ya TV. Unajua wakati wanazungumza kwamba kuna watoto wa miaka 13 wanafanya mapenzi, mimi sikushangaa kwa sababu ukiangalia watoto kwenye TV, miziki wanayoiangalia ni ya watu wanacheza, wanajaribishana kufanya mapenzi. Sasa mtoto akibalehe au akavunja ungo, na yeye anataka kujaribisha kile ambacho tangu akiwa na mwaka mmoja anakiona. Kwa hiyo ni tatizo la jamii, tumeshaliingia huku. Kwa hiyo wazazi, tupunguze yale wanayoiangalia watoto kwenye TV, tuyapunguze. Kama ni lazima TV tuizime. Watoto tusiwapende namna hiyo. Mimi nikiona wananogewa TV kwangu lazima hata mwezi mzima hakuna mtu kuangalia TV. Na unaangalia video wanazozipenda zile za ukorofi, za kung fu, zile maigizo yale ya mahaba mahaba ndio wanayapenda mno. Nikiona wanataka kunogewa lazima TV hawaangalie mwezi mzima au miezi hata miezi miwili. Hata sasa hivi nimezima, hakuna anayeangalia. Ili kuwabana ni lengo la kudhibiti maadili haya. Lakini na sisi wazazi tuwe mfano mzuri pia, kwa sababu tunaweza tukawalaumu watoto, kumbe vingine wanaviiga kwetu.
Mzazi wa hivyo mwalimu mkuu akija hapa anafoka, itisha kamati ya shule haraka, as soon as possible, mpe mtoto wake ampeleke shule ya kutukana, sio mafumbo. Na hayo ni maelekezo, hayana mjadala. Hata huyu unayesema kuhamisha mtoto anaingiza mambo ya ngono na kuhamishia kwenye, pia kuna watoto wengine ataenda kuharibu. Mtauliza mwongozo, kama mwongozo utaruhusu, mpe mzazi wake akae naye nyumbani, asiende kuharibu watoto wengine kachai. Sisi tunaona wazazi wenzangu, lazima tufike mahali tutibu dawa. Nimesikia mzazi mmoja anaongea kitu, yaani nimetaka kulia.